Yani nikifumba macho macho na kuona we, mkaka mzuri tena wangu we, penzi moto moto acha niue yangu tam tam usim na vile sina siri, mashosti watajua hawajui, mwenzako moyo nimefunga na kufuri, nikwambie tu kama ujui, oh, oh, oh. Kukupata we ni kama zari, mchana usiku hata jua kali, nikupende we na sio mari. Oh baby boy, hizi hisia zinaniambia eti we ni wangu, nimekuridhia.
Yes bana, kama unaitizama sasa hivi basi nikwambie kwamba hii ni Red Cup ya Alama Online TV na unayeniona hapa mbele yako ni Director Driki.
Hii ni Red Cup.
Upoaji umezingatiwa hapa dukani kwa mwanaharakati. Kama unahitaji miguu zile shoes kali kabisa, mitoko fulani hivi ya kupendeza zaidi, basi unamcheki mwanaharakati hapo Kinyanambo karibu na jengo la Asas. Bana Zuu, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh na kuaje?
Mnyama sana.
Karibu kwenye Red Cup ya Alama Online TV.
Thank you, nafurahi kuwa hapa.
ZUUWINNER ni nani kwa wasiokufahamu bana? Mimi naweza nikawa nakufahamu lakini ZUUWINNER ni nani? Yaani safari yake ya muziki mpaka leo kuwa ZUUWINNER ni nani?
ZUUWINNER kwa maisha yangu, kwa jina langu la kawaida naitwa Zuena Michael. So kwa jina la kazi wengi wao wananifahamu kwa jina la ZUUWINNER. Ndio jina ambalo linafahamika sana. Ukija na hilo jina la ZUUWINNER unaweza kunitafuta sana. Ila kutokana na kazi yangu ambayo naifanya watu wanalifahamu sana la ZUUWINNER. Yeah.
Una muda gani mpaka leo kwenye muziki wako?
Muziki nimeanza muda mrefu sana. Wakati bado nina umri mdogo kabisa, lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi toka nimeanza game rasmi nina kama mwaka mmoja, yeah, na kama mwaka na miezi kadhaa kwenye game.
Hii ni Red Cup.
Mabadiliko nimeona na mafanikio pia nimeyaona, hata kwa hicho kidogo ambacho Mungu anabariki, lakini tunaona utofauti wa mwanzo na tangu ambapo tumeamua kuwa serious, mabadiliko tumeona makubwa kabisa.
Kipindi cha muziki wako tangu ulivyoanza mpaka ulipofika. Umeshawahi kudate na mtu yote maarufu? Namaanisha director, producer au msanii labda?
Kwa sababu ya kazi zangu au kwa maisha yangu private?
Ya manake nafahamu kwamba asilimia kubwa wasanii wa kike unaweza ukaambiwa bana labda wewe bana mpaka kutoboa labda inabidi upitie kwa mtu fulani ujihusishe naye kimapenzi labda nini. Imeshawahi kukuta issue kama hiyo?
Hapana, ila nishaipigwa hela, yani niliibiwa hela na mtu mkubwa tu, ila kutoka nao kimahusiano no. Ila hela anajitahidi sana kula hela. Ukikaa vibaya kama hujapata mtu ambaye yuko very serious vizuri, unapigwa vizuri tu. Kama ni inawezekana ni mapenzi utatoa na hela pia utatoa, lakini nachomshukuru Mungu kwenye masuala ya mahusiano, kuingia kwenye mahusiano na watu wa namna hiyo sijawahi, ila hela nishaipigwa. Na namtafuta.
Basi unaweza kutupa labda ka story kidogo kwamba ukapigwa hela kwamba ilikuwaje kuwaje labda, au ni siri ya kambi, ila tungependa tufahamu kidogo.
Alinicheck, akanipigia simu akaniambia kuna mtu anahitaji msanii. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa sina management, sina kitu chochote, najisimamia, najitafuta mwenyewe. Aliniona wakati tunafanya kazi na watu hivyo, mtu akiniita tunaomba tuingizie vocal hivyo nafanya. Sasa akaona kama huyu dada nikimjaza upepo inaweza nikapata chochote kitu. Alinicheka akanipigia simu akaniambia kuna msanii yuko Dar anahitaji kufanya kazi na mdada ambaye yuko nyanda za juu kusini. Akanambia ila amesema tu atachangia hela kiasi kidogo kama shilingi 50,000 hivi. Sasa unajua 50,000 kwa mimi msanii najitafuta, nikaona ni swala la simple tu, kama ni hivyo nafanya naye kazi na labda pengine naweza kafika sehemu fulani. Kwa hiyo nikajitahidi nikatoka mpaka huku kufika hiyo sehemu nikaenda, lakini mpaka leo sijaifanikiwa hata kuiona kazi yenyewe. Ila nakumbuka nilifanya kazi poa sana. Yeah.
Unatamani ndoa au umeshaolewa?
Kwa hiyo sijaolewa, lakini pia kwenye swala la ndoa natakiwa nipate mtu ambaye kwanza najua nafasi yangu ya kazi. Kazi zetu zinaekaeka sana sana sana. Na ukizingatia labda kwa sasa hivi msanii ambaye amefanikiwa kufanya kazi zake za muziki na ameendelea, labda tunajifunza kwa dada yetu Nandy. Naye naona kwa sababu mumewe labda anakuwa anazingatia sana masuala yake. Naye anafanya kazi hizo hizo. Kwa hiyo ndo tunaona angalau amepiga tu, lakini naonaga wengi huwa wanashindwa kuelewana kwenye masuala ya ndoa.
Ingawa hakuna mtu asiyetamani ndoa, kila mtu anatamani ndoa, kila mwanamke anatamani awe na maisha yake, familia yake, lakini lazima kwanza ujue mwanamke wako nini anachokifanya. Yes. Kuna watu hawalali, kuna watu wanalia.
Unamaanisha management au unamaanisha nini?
Yeah, yani kuna watu ambao wako nyuma yangu wanapambana sana. Kwa hiyo mimi sina jeuri ya kusema eti nina upepo. Ni uongo.
Hii ni Red Cup.
Sasa unajua ujio wako hapa lazima kuna kitu ambacho umetuletea. Najua sio bure kufika kwenye red cup ya Alama hapa. Ni kipi ambacho umekuja kukitambulisha au kuwaletea mashabiki zako leo hii?
Toka 2024 nilivyoacha kazi yangu ya mwisho ambayo ilikuwa inaenda kwa kupart, siku toka nimeachia video sijafanya kazi nyingine yoyote, nikaa kimya na mambo yangu tu binafsi, lakini ingawa sikuwa kimya mazima, nilikuwa niko busy sana na kazi zangu za huu muziki la live. Kwa hiyo nilikuwa natembea sana, kukaa sehemu moja ikawa ngumu. So ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, nilivyopata chance nikawa nimefanya kazi moja ambayo inaenda kwa wewe, ambayo nimefanya na Ice Melody. Hicho ndio nilichowaletea leo. Ya, nadhani watu wengi wamesikia na wameipokea pia.
Kwa yule mtu ambaye labda bado hajaipata hiyo kazi, labda anaipataje, labda kwenye mitandao ya kijamii, labda akiingia mtandaoni atafute jina gani labda ili kuweza kuipata hiyo kazi? Maana ni kazi ambayo sisi tunaweza tukawa tunaifahamu, lakini kuna baadhi ya watu bado haijawafikia.
Okay, kama ni YouTube utaandika tu ZUUHWINNER, nyimbo inaenda kwa wewe, kwa jina la wewe, ambayo nimefanya na nimeshirikisha Ice Melody, kwa hiyo utapata pale. Na nachomshukuru Mungu iko kwenye digital platform zote. Ukienda Audiomack unaipata, TikTok unaipata, wapi, yani kote, na natumia jina hilo tu, sijabadilisha jina langu.
Kama ulivyomsikia Zuu bwana, ili kuonyesha ile support unaweza ukaingia pale YouTube ukasearch ZUUHWINNER, itakuja ngoma ambayo amemshirikisha Ice Melody inaitwa Wewe, ngoma ambayo inafanya poa sana kwenye mitandao. Lakini pia kama bado hujaipata, ukishaicheki hiyo ngoma, nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yake, lakini pia usisahau kuachia comment pale, kulike pia kushare ngoma bana, ili tuweze kumfikisha mbali ndugu yetu bana.
Hii ni Red Cup.
Wewe kwenye kari yako ya muziki unaenjoy kufanya muziki gani, labda aina gani ya muziki?
Mziki mzuri wowote mimi nafanya. Yeah, sichagui mziki, kikubwa uwe mziki mzuri nafanya.
Tukikupeleka kwenye singeli nini zote unapiga au chague muziki?
Fresh kabisa. Sichagui kabisa.
Sijaona kwenye baadhi ya ngoma zako ambazo nimejaribu kuzifuatilia, sijaona ukishirikiana na wasanii wa kike labda kutoka nyanda za juu kusini. Labda shida ni nini hapo?
Sijui nisemaje, lakini mimi binafsi napenda sana kujifunza hata kwa watu wazima wenzetu kwenye game, sio kiumri, kwenye game. Wewe ushaikuta Nandy na Zuchu wakafanya kitu kimoja?
Hapana, sijawahi kuona.
Hujaiona eh? Kwa hiyo na sisi tunaangalia sana wao, kwa sababu vitu vingi sisi tunajifunza kupitia wao. Yeah. Ya kuvuna tunayavuna, ya kuyaacha, ya kuwaachia wao tunawaachia wao. Lakini pia niseme kwamba kunakuwa kuna vile vihali vya kuvimbiana sometimes. Unamvimbia mtu ambaye hata yani wewe mwenyewe hata ukijiangalia tu kwamba hapa bado, ila tu bado, lakini si ndio tuseme kulinda brand au sasa, kwa sababu hata kama ni brand hailindwi hivyo umeona? So kuna vitabia fulani vya kuvimbiana na sio poa. Kama angetokea mtu amenicheki kwamba Zuu, mimi nahitaji tufanye kazi, au yani kwa namna moja ama nyingine, mimi sio mzito, kazi zinafanyika tu, ila tu kuvimbiana kwingi sana, wakati ndo kwanza tupo chini, ndo tunajitafuta. Lakini pia tunajifunza kutokana na wasanii wakubwa ambao mara nyingi ambao tunawaona. Yeah.
Hao ni wasanii wakubwa ambao mwazungumzia tayari wana brandi zao, lakini kwa uelewa wangu mimi na kwa ninavyofahamu kwamba wale upcoming artists siku zote inabidi wawe na ushirikiano.
Kuvimbiana tupunguze, tujue namna ya kuishi, kwamba ushirikiano zaidi, tuwe na ushirikiano. Lakini mimi pia napenda kufanya kazi na msanii yoyote ambaye yuko vizuri. Yes, sichagui eti. Kikubwa wewe unafanya kazi nzuri, kwa sababu hatufanyi muziki kama burudani ya kujifurahisha sisi wenyewe. Ile ni kazi tunawapelekea watu pia wanatusikiliza, na ni burudani pia. Kwa sababu mtu anatoka nyumbani anaenda klabu anasikiliza muziki. Yeah. Kwa hiyo tuchukulie kama ni sehemu ya maisha yetu. Yeah, mimi na siwezi kuchagua mtu kufanya naye kazi. Nafanya kazi na mtu yoyote, na natamani sana pengine nifanye kazi na watu ambao wako vizuri zaidi kwenye game. Simchagui mtu mimi. Fanya kitu kizuri tutafanya.
Ushawahi kumDM msanii wote wa kike ambaye yuko nyanda hizi za juu kusini, labda mkataka kufanya kazi na akaonyesha kuvimba, au nataka nijue kwamba mvimbaji ni wewe au hao wasanii ndo hao wanavimba?
Siwezi, yani siwezi kufanya vitu vya hivyo. Yeah, siwezi kufanya vitu vya kwanza niseme vya kijinga. Siwezi ukani DM ukanitafuta tufanye kazi na nikakugomea. Hakuna msanii yoyote aliyewahi kuni DM kwamba labda tunahitaji kufanya kazi. Hata mimi pia sijawahi DM msanii yoyote.
Kwa hiyo wote mnavimba.
Hatuvivi, ni style ambayo mimi nimeikuta kwa sababu mimi sio kwanza msanii wa huko. Elewa cha kwanza. Mimi nimetoka huko miji ya watu. Nimetoka Mbeya huko. So nimekuta ndio lifestyle yao wanavyoishi wao. Kwa mimi ni nani? Taishi kama wanavyotaka wao. Ila be free, ukitamani kufanya kazi na mimi, milango iko wazi. Tafuta uongozi wangu upo, wasiliana nao, weka mambo fresh. Kwa sababu pengine unaweza ukanitafuta mimi, lakini mimi niko nyuma ya watu. Yeah, mimi ni kama kioo tu niseme. Niko mbele kama kioo, lakini nyuma kuna watu. So wasiliana, mimi nitakupa mwongozo mzima, utaratibu mzima. Kazi zinafanyika kaka. Hamna kitu kinachoshindikana.
Ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wamekuwa wanafuatiliwa sana, lakini pia anatuambia kwamba nyuma yake kuna watu ambao wanampa nguvu na wanahakikisha kwamba kazi zake zinakwenda vizuri mjini. Kama unavyoweza kuelewa bana, unajua bana, siku zote ukitaka kufanya jambo lako lazima uwe na watu ambao wanakupush hapo kidogo kusupport, kukuongezea nguvu.
Hii ni Red Cup.
Utaolewa na huyu Baba Kija?
Ah, Mungu wangu. Hiyo ni mipango ya Mungu. Mimi siwezi kuongea yeye. Mimi ndo muoaji au mimi muolewaji?
Wewe unaweza kutoa uamuzi bwana Baba Kija. Sasa, ha?
Hapana. Muoaji ndo anakuwa na maamuzi. Nyawa.
Okay, sawa. Bana, hii ni Red Cup Alama Online TV. Nikusihi tu kwamba usahau kusubscribe YouTube channel yetu Alama Online TV, lakini pia usahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii @AlamaOnlineTV. Utakuwa umetisha sana. Mbele yako ni Director Driki kama kawaida, ndo nahakikisha kwamba interview inakwenda poa zaidi, lakini nyuma ya kamera ni Tenya Brown, director ambaye amekuwa akifanya poa sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.